Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Allahumma man waliya min amrina shay'an fashaqqa alayna fashquq alayhi, wa man waliya min amrina shay'an farafiqa bina farfuq bihi, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mpendwa, tukiwa katika kipindi chetu al-ikhtilafu rahma, kutofautiana kwa wanavyuoni ni rahma, na hii rehma ni rehma kwetu sisi na ni usahali kwetu sisi. Kila wanavyotofautiana wanavyuoni ni usahali kwetu sisi, na tunapata relief katika dini, na ndiyo twathibitisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Huku kutofautiana ambao kwamba ni rehma, ndio kwathibitisha neno la Mwenyezi Mungu alivyosema, wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, wala sikujalia hii ni dini kwenu nyinyi ni mzigo, la, dini ni nyepesi. Na kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu anataka kwenu nyinyi wepesi wala hataki uzito kwenu nyinyi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam naye atuambia, yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi katika dini wala musifanye uzito katika dini, watu wakaiona ni nzito wakawa wenye kuikimbia na wenye kuona kama ni mzigo kwa wao. Hizi zote aya na hadithi tulioitaja ni uthubutisho wa kutoka kwa al-ikhtilafu rahma. Kunapopatikana ikhtilafu ndo kunapatikana rahma, ndo kunapatikana usahali katika dini kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, kwa nini sisi tukhtalifiane katika masala ambayo kwamba ikhtalafa alulama, masala wenyewe wanaviona wametofautiana? Kwa nini na sisi tupingane? Kwa nini na sisi tutukanane? Haina haja kufikia mpaka hapo. Na lau mashekhe watatukua jukumu la kuwaelimisha qaida fiqhiyya ambayo kwamba ilo mzuri, qaida fiqhiyya ambayo kwamba ina uadilifu ndani yake, qaida ambayo kwamba iko na huria na iko na rahma ndani yake. Lau mtafundishwa qaida kama hini, basi itakuwa ni yenye kutatua matatizo mengi katika hali yetu na katika mujtamaa wetu wa Kiislamu katika kuhusiana na masala ya ikhtilafu. Lakini maal asafu shadid, hakuna mwenye kusimama kwa jambo kama hilo. Kaida yenyewe ni kaida, nataka kila mmoja wenu awe ni mwenye kuhifadhi kaida kama hii. Kaida yenyewe imewekwa na wanavyuoni na yasema la inkar fil mukhtalafu fi. Kaida yenyewe yasema la inkar fil mukhtalaf fi, yani maanake masala yakiwa wanavyuoni wametofautiana katika masala kama hayo, basi hakuna kupingana wala hakuna kutukanana wala hakuna kukosoana, kuambia huyu amwambia mwenzake nyinyi ni makafiri, hawa waambia wenzao nyinyi ni mushrikin. Haina haja kufikia hapo. La inkar fil mukhtalaf fi, maadamu wanavyuoni masala wametofautiana, wewe uko na haki kufuata rai hii na mwenzako yuko na haki kufuata rai hii, na wewe uliofuata rai hii huna haki kumtusi aliofuata rai hii, na huyu aliofuata rai hii hana haki kumtusi aliofuata rai kama hii. Hii ni kaida ambayo kwamba wameiweka wanavyuoni yenye rahma na yenye Amani ndani yake, yenye mahaba. Tutakuwa na mahaba lau tutafuata kaida kama hini, basi itakuwa alopinga alofuata rai ambayo kwamba sio loikinai nayo wewe, mko mwakaa pamoja, mwaishi pamoja bila ya shida. Na kwa nini tutofautiane? Kwa nini tutukanane katika masala ya ikhtilaf? Wakati tunapotofautiana, kwa nini tutukanane? Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wana sahaba walitofautiana mbele yake, hali ya kuwa yeye yuko hai, na masahaba wakatofautiana, na hakuna alomtukana mwenzake wala hakuna alomkosoa mwenzake. Sikiza hadithi rawahu Sheikhani, iliyotolewa na Bukhari na Muslim, ambao ni kiswa mashhur katika Yaumul Ahzab. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mayahudi walipokhalifu ahdi ile agreement waliowekeana, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikusanya jeshi lende kwa Bani Quraidha. Bani Quraidha hawa ni Mayahudi walikuwa wakiishi mtaa wao. Baada ya kukhalifu ahdi, Mtume akatumana jeshi lende kwa Banu Quraidha. Kabla ya kuondoka jeshi kama hili, Mtume aliliambia, la yusalliyanna ahadu al-asra illa fi Bani Quraidha. Mtume ni Mwarabu na yuwazungumza na Waarabu na lugha anayozungumza ni ya Kiarabu. Awaambia masahaba zake, la yusalliyanna ahadu al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mmoja wenu swala ya alasiri ila mutakapofika huko Banu Quraidha. Masahaba ama jeshi kama lile likatoka kuelekea Bani Quraidha. Wakiwa wako njiani, alasiri ikawapata wako njiani, swala ya alasiri. Baadhi ya wanajeshi wakawaambia wenzao, jamani, swala ya alasiri imeshaingia, kwa hivyo tusimameni tuswali swala ya alasiri alafu tuendelee na safari yetu. Hawa baadhi wakawajibu wakawaambia kwamba la, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia la yusalliyanna ahadu al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali yoyote isipokuwa tutakapofika Bani Quraidha swala ya alasiri. Kwa hivyo maadamu Mtume amesema hivyo, sisi hatutoswali mpaka tufike Bani Quraidha. Hawa kundi lingine wakawajibu hawa wakaambia, la, Mtume hakusudii hivyo, Mtume alikuwa yakusudia kwamba sisi tufanye haraka. Kwa hivyo angalia annas moja, hadithi ama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama haya aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumetoka ufahamu pande mbili. Hawa wamefahamu dhahiri hadith kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam maadamu amesema tusiswali alasiri isipokuwa tutakapofika Banu Quraidha, wao wakapashika hapa. Hawa wengine wakafahamu kwamba Mtume katika kusema maneno kama yale yakusudia kwamba sisi tufanye haraka. Kwa hivyo hawa waliofahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yakusudia kwamba wafanye haraka, wao wakaswali. Hawa walodhania kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yawaambia kwamba kusiswaliwa alasiri isipokuwa atakapofika Banu Quraidha, hawakuswali. Kwa hivyo ikabidi wawangoje wenzao waswali mpaka walipomaliza wakaondoka kuelekea msafara wao. Maanake hawawezi kuondoka hawa wengine bila ya hawa, kwa sababu jeshi lazima mutembee pamoja. Kwa hivyo wakawasubiri wakaswali, walipomaliza kuswali wakaondoka. Walipofika Banu Quraidha, alasiri ikawa imeisha. Kwa hivyo hawa wengine waliswali alasiri ikawa ilikuwa ishatoka. Walipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuhadithia hii habari. Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, aliwakashifu? Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakaripia? Akawaambia, mimi bado niko hai na nyinyi mwatofautiana, na dini lazima muwe kitu kimoja, kwa nini mwatofautiana? Je, Mtume aliwaambia maneno kama haya? La.
Mtume aliwakubalia wote wawili, hawa aliwakubalia na hawa akawakubalia, akawaambia nyote muko sawa. Kwenye hii hadithi twapata mafunzo matatu ambayo kwamba ni muhimu, twataka tuyajue katika mujtamaa wetu. Funzo la kwanza tunalolipata hapa ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa uhuru na kuheshimu akili ya mwanadamu, akatoa uhuru wa kwamba kufahamu mwanadamu, ameheshimu mwanadamu kwamba amefahamu, na akamheshimu mwanadamu na akampatia uhuru mwanadamu wa kujitahidi, na hapa akampa uhuru wa mwanadamu wa kuchagua rai ama kuchagua jambo ambalo kwamba kulingana na kinaya yake, kwa sababu hawa wamechagua rai hini na hawa wakachagua rai hini. Kwa hivyo jambo la kwanza hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameheshimu akili ya mwanadamu na akatoa uhuru wa kufahamu na akatoa uhuru wa kwamba kila mmoja achague ile rai ambayo kwamba aloifahamu yeye ama ilo mnasibu yeye. Jambo la pili hapa tupata funzo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba annasu ni aya ama hadithi. Hadithi inaweza kuwa na ufahamu zaidi ya mmoja. Hadithi ama aya inaweza kuwa na ufahamu zaidi ya mmoja. Hapa tumeona hadithi iko na ufahamu, watu hawa wamefahamu tofauti na hawa wamefahamu tofauti. Kwa hivyo jambo la kwanza kwenye hadithi kama hii tumepata funzo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameheshimu akili ya mwanadamu na akaipa uhuru wa kufahamu na akaipa uhuru wa kutegua ile rai ambayo unayotaka. Jambo la pili tumepata funzo kwenye hadithi kama hii ni kwamba hadithi ama aya inaweza kuwa na ufahamu zaidi wa mmoja. Jambo la tatu tumepata funzo katika hadithi ama kisa kama hichi kwamba nasu, hata kama tumetofautiana, lakini tuweza sote tukawa sawa. Hawa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wametofautiana na Mtume wote akawaambia nyinyi mko sawa na nyinyi mko sawa. Kwa hivyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekubali ikhtilafu wakati wake na kisha hakuwakemea, akawa ni mwenye kufurahika kwamba wamejitahidi, akawa amefurahika kwamba wametumia ufahamu wao na akili yao, vipi leo sisi tuwe ni wenye kupingana katika masala ya ikhtilafu? Kwa hivyo al-ikhtilafu rahma, ikhtilafu ni rahma kwetu sisi wanaadamu. Tuingie katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo kiwaambia kwamba mwezi kama huu tutazungumzia fiqhi al-hajj, masala ya haji kutoka kwa ufahamu wa wanavyoni. Mada yetu ya leo tutazungumzia masala ambayo kwamba ni muhimu. Masala yenyewe, je, mwanamke anapokuwa kwenye ada yake, je, yafaa kutufu al-Kaaba? Hii ndiyo mada yetu ya leo. Na kabla kuingia katika mada yetu ya leo, kuna swali ambalo kwamba ni muhimu la katika masala ya haji, tutaliingiza ili mpate kufaidika, alafu tuingie kwenye hii mada yetu. Na swali lenyewe, je, unapokuwa umelazimishwa kwenda haji, yani wewe wawajibika kwenda haji, uko na pesa na uko na afya yako mzuri, je, unapokuwa na vitu viwili kama hivi, ni lazima utekeleze haji fauran, kwa haraka, au ala tarahi, ama waweza ukaichelewesha haji? Yani unapokuwa umeruzukiwa pesa na afya na imefika kipindi cha haji, je, ni lazima uende haraka kutekeleza ile faradhi ama waweza ukachelewesha? Yani kuchelewesha, yani pengine huna nafasi mwaka hunu, ukasema nitakwenda mwaka ujao, na mwaka ujao pia ukapata nafasi kulingana na kazi zako, ukasema nitakwenda mwaka mwingine, mpaka upate ile nafasi ambayo kwamba wewe uko free uende ukatekeleze hiyo haji. Je, waweza hivyo ama ni lazima uende haraka? Masala kama haya wanavyuoni wametofautiana na rai ziliyoko ni mbili.
Rai ya kwanza ni rai ya jamhurul fuqaha. Jamhurul fuqaha wao wasema yajibu ala alfaur, ni lazima ufanye haraka kwenda kuitekeleza hiyo faradhi ya haji, yani unapokuwa na uwezo tu ni uende ukaitekeleze. Na baadhi yao wasema lau utachelewesha kutekeleza hiyo faradhi ya haji, basi wewe waandikiwa madhambi mpaka ile siku utakayokwenda kuitekeleza. Kwa hivyo madhambi yako yanaendelea kuanzia pale uko na uwezo mpaka siku utakapoenda ndio yatastop yale madhambi yako. Haya maneno munayoyasikia min indillahi, ni ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ama ni qaulul fuqaha, ni maneno ya wanavyoni? Haya uliyoyasikia ni maneno ya wanavyoni, wala hayatoki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo rai ya kwanza wao wasema kwamba ni lazima ukaitekeleze faradhi kama hiyo fauran, haraka. Rai ya pili ni rai ya kutoka chuo cha Imamu Shafii. Chuo cha Imamu Shafii wao wasema la, sio lazima ufanye haraka kwenda kuitekeleza. Utaangalia ule wakati ulonasibiana na wewe, wakati wewe uko free, basi uende ukaitekeleza, lakini fauran, haraka, la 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 la. Hawa walosema utekeleze haraka wasema ikiwa bosi wako amekuita, je, utakwenda haraka ama utapanga wakati baadaye ndio uende ukamsikize? Wazi utakwenda haraka, bosi wako huyo. Sasa wasema ikiwa bosi wako amekuita umekwenda haraka, basi Mwenyezi Mungu ni aula zaidi uende ukatekeleze ile faradhi yake kwa haraka. Hii dalili yao wasema. Lakini chuo cha Imamu Shafi wao wasema la, haina haja ya haraka, na wako na dalili. Na dalili yao wasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa faradhi ya haji mwaka wa 9 min alhijra, yani Waislamu wamefaradhishiwa haji mwaka wa 9 min alhijra. Na wakati ilipoteremshwa faradhi ya haji, wasema kwamba ilikuwa ni haki Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka ule ule alofaradhishiwa haji aende akatekeleze haji, lakini hakwenda Mtume mwaka ule, alikwenda mwaka wa 10 min alhijra. Na mwaka ule wa 9 wakaenda baadhi ya masahaba, akamweka kiongozi ni Saidina Abu Bakr ni Siddiq. Kwa hivyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliakhirisha haji, basi uko na haki na wewe kuakhirisha haji ala tarahi, ule wakati utakapokuwa umepata nafasi na umetulia, basi waweza ukaenda ukatekeleza hicho faradhi ya haji. Kwa hivyo rai mbili, rai ya kwanza ala tarahi, rai ya pili ya kuambia fauran, uende haraka ukatekeleze. Kwa hivyo ni masala ya ikhtilaf, uko na haki kufuata hii, uko na haki kufuata hii. Hii ndio nukta ambayo kwamba alikuwa nataka kuongezea katika halqa yetu ya leo. Tuingie, turudi katika mada yetu ya leo. Je, mwanamke ametoka hapa kwa nia ya kwenda haji, akafika mpaka Makka. Alipoingia Makka akapatwa na damu ya heidh. Na damu ya heidh kama tunavyojua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile yake ya kumuumba mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maumbile ya mwanamke ambao kwamba jambo kama hilo lina umuhimu wake kwa mwanamke. Mwenyezi Mungu amemjalia mwanamke awe na jambo kama hilo. Kwa hivyo haliko juu mikononi mwake, la, liko juu ya mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni maumbile Mwenyezi Mungu ameomba nayo. Kwa hivyo mwanamke anapofika hapo akapatwa na hedhi, ameshakwenda amefika, wenzake mahujaji watoka wataka kwenda kutekeleza tawaful qudum ama tawafu yoyote. Je, na yeye yuafaa akiwa kwenye ada kama hiyo kwenda kutufu Alkaaba ama atakaa mpaka hedhi yake ishe? Twajua masala ya haji, watu huenda pengine siku ni 15 ama siku sio zaidi ya 15, na ada ya mwanamke inapomwingilia kila mtu ana siku zake. Kwa hivyo tuseme umeenda kwa siku 7 ama siku 10, na wewe kipindi chako cha ada kikafikia hiyo siku, itakuwa hukutekeleza lolote hapo, hukuweza kutufu. Sasa je, Ikiwa umekwenda katika haji na wewe umepatikanwa na hilo jambo, je, kuna rai ambayo kwamba yakubali uende ukatufu Alkaaba ama hakuna rai kama hiyo? Masala kama haya wanavyoni wametofautiana, na kila tunaposikia wanavyoni wametofautiana, basi kuna rehma ndani yake. Katika masala kama haya rai ziliyoko ni rai tatu. Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha, chuo cha Imamu Shafi'i, chuo cha Imam Malik na chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Wao rai yao ambao kwamba ni Jamhurul Fuqaha, wao wasema min sharti tawafu at-tahara, sharti ya kuswihi tawafu ya mtu ni at-tahara, ni lazima awe tahara. Kwa hivyo Jamhurul Fuqaha wao wasema lau utakuwa huko tahara basi hufai kutufu, haiswihi tawafu yako. Na kisha wasema na yule ambaye kwamba atapata hadathi basi ni lazima aende akatawadhe, kisha aje aendelee na tawafu yake. Yani tuseme wewe uko kwenye tawafu ukapatwa na hadathi katika tawafu, na sasa tukulia, imagine mahali pana watu zaidi ya 500,000, wewe uko katikati, umepatwa na hadathi. Hawa Jamhurul Fuqaha wakwambia naam, utatoka hapo uende ukatawadhe. Wewe mwenyewe imagine mahali pako na watu 500,000 wamekuzunguka, umepatwa na hadathi mahali kama hapo, ni utoke uende ukatawadhe, kisha urudi ujengee, yani uendelee. Ikiwa umetufu tawafu moja, basi utaendelea kutoka ile moja uendelea pili. Na riwaya nyingine Imamu Shafi, kauli ya Imamu Shafi yasema la, utaanza upya, huwezi kujengea, ni uanze upya. Ikiwa umetufu tawafu nne ukapatikana na hadathi, ni uende ukatawadhe, kisha waja kuanza tena mwanzo. Na rai nyingine asema la, utafuatiliza pale ulipokoma, basi utaendelea pale ulipokoma umalizie. Kwa hivyo rai ya kwanza Jamhurul Fuqaha wao wasema sharuti ya kuswihi tawafu ya mtu ni lazima uwe twahara. Kwa hivyo usipokuwa twahara, tawafu yako haiswihi. Dalili yao wasema dalili yetu ni hadithi rawahu Nisai an Ibn Abbas. Hadithi yenyewe ya Ibn Abbas asema kwamba Mtume anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume amesema at-tawafu bilbaiti as-salat ghaira anna Allaha abaha al-mantiqa fihi faman nataqa fala yantiqu illa bikhair. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba Ibn Abbas asema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema at-tawafu bilbaiti as-sala, kutufu katika Kaaba as-salat ni kama swala, ghaira anna Allaha abaha al-mantiqa fihi, isipokuwa hapa kwenye tawafu Mwenyezi Mungu ameruhusu watu wazungumze kwenye tawafu, watu wazungumza. Faman nataqa fala yantiqu illa bikhair, na yule mwenye kuzungumza asizungumze isipokuwa jambo la khairi. Kwa hivyo wao wasema madamu Mtume asema at-tawafu bilbaiti as-salat, kwa hivyo ni sharti kuwe na udhu. Sharti ya kuswihi tawafu ni lazima iwe na udhu. Hii ndio dalili ya Jamhurul Fuqaha. Rai ya pili ni rai ya kutoka kwa wanavyuoni wa kutoka chuo cha Abu Hanifa na riwaya ya Imamu Ahmad. Wengi katika wanavyuoni kutoka chuo cha Abu Hanifa na riwaya ya Ahmad, wao wasema kwamba at-tawafu, utahara wa tawafu, yani tawafu utahara wake ni wajib walaysat fardh, yani utahara katika kutufu ni wajib wala sio faradhi. Yani ni wajib wala sio faradhi. Wamaanisha nini? Katika masala ya haji kuna fardhun na kuna wajib na kuna sunna. Fardhun ni jambo ambalo kwamba usipolifanya basi huna haji. Wajib ni jambo usipolifanya kuna badali, utachinja. Na sunna ni jambo ukifanya, usipofanya, ukifanya upata thawabu, usipofanya hupati madhambi. Kwa hivyo hao wasema at-tahara fi tawaf wajib wa laysat fardhu, utahara kwenye kutufu Alkaaba ni wajib. Kwa hivyo maadamu wamesema ni wajib, ina maana mwanamke yuwaweza kutufu hali ya kuwa yeye yuko na hedhi, lakini itamlazimu achinje. Hii ni rai ya nani? Wengi wanavyuoni kutoka chuo cha Abu Hanifa na riwaya ya Imamu Ahmad. Rai ya tatu ni rai ya mwenyewe Abu Hanifa, na rai kama hini ameichukua Ibnu Taimia na Ibnu al-Qayyim. Hawa wanavyuoni watatu wao wasema kwamba mwanamke yafaa kutufu Alkaaba hata ikiwa yuko kwenye ada yake, hakuna wasiwasi wowote, wala si lazima achinje. Ile rai ya pili wao wasema ni lazima achinje, yafaa kutufu lakini lazima achinje. Hii rai ya tatu wasema sio lazima hata kuchinja. Abu Hanifa asema nani alosema kwamba kutufu Alkaaba kwa taka twahara? Nani alosema? Asema ni kama sai, kutufu Alkaaba ni kama sai. Na sai ukiangalia 99% ya wanavyuoni wasema kwamba sai yaswihi bila ya twahara. Kwa hivyo sai ni kama tawafu, hakuna haja ya utwahara. Kwa hivyo mwanamke muhimu ni ajistiri pale mahali alokatazwa, yani jambo lilofanya akatazwe mwanamke kutufu ni kutomwagika ile damu akiwa katika Kaaba. Lakini lau atajistiri vizuri, basi awe na sitara yake isituruzike ile damu, hakuna wasiwasi wote, atufu bila ya wasiwasi na tawafu yake iko sahihi. Nani walosema hivyo? Abu Hanifa, Ibn Taimia na Ibn al-Qayyim. Na wasema ile hadithi ambayo kwamba wanaoitegemea jamhurul fuqaha, ile hadithi siyo dalili ya kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yuwasharutisha kwenye tawafu kuwe na twahara, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ile hadithi asema at-tawafu bilbaiti as-salat, yani kutufu Alkaaba ni kama swala, yani katika thawabu ni kama swala, kama thawabu za swala. Lakini Mtume hakusema ni sharti uwe na udhu, la, hakusema. Kwa hivyo hakuna dalili ya kuonesha kwamba ni lazima mwenye kutaka kutufu lazima ama kuswihi tawafu ya mtu ni lazima mwanzo awe twahara, la. Kwa hivyo rai ya kwanza wao wasema ni lazima mwanamke awe twahara, na kama huko twahara ni ukae ndani ya hoteli mpaka uwe twahara ndio wafaa kwenda kutufu. Hii ni rai ya jamhurul fuqaha. Rai ya pili wao wasema la, utafaa kutufu lakini utachinja. Rai ya tatu wasema la, hata sio lazima kuchinja. Nani alosema kwamba ni sharti twahara katika kutufu Alkaaba? Haya ni maneno ya Abu Hanifa. Kwa hivyo rai ziliyoko ni rai tatu, na wewe ndugu msikilizaji, hizi rai zote ulizosikia ni maneno ya wanavyuoni, hakuna maneno yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa wa mwisho waliosema kwamba sio lazima ya utahara, wasema kwamba Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema waliyatawafu bilbaitil atiq. Mwenyezi Mungu hakusema kwamba sharti kuwe na tahara, la, asema na mutufuni alkaaba, hakusema kwamba ni tahara. Kwa hivyo rai zote ulizozisikia hizi ni rai za wanavyuoni. Uko na haki kuchukua rai ya kwanza, uko na haki kuchukua rai ya pili, uko na haki kuchukua rai ya tatu bila ya kukosoana. Wewe umekinai na rai ya kwanza, chukua. Umekinai na rai ya pili, chukua. Mwenzako amekinai na rai ya tatu, achukue. Na wala huna haki kumkosoa yeye wala yeye kukosoa wewe kwa kuchukua rai nyingine. Hizi zote mlizosikia ni rai za wanavyuoni, na kuchagua ni wewe mwenyewe uchegue, uamuzi ni wako wewe mwenyewe. Kullu bani adam sayyid, Kila mwanadamu ni bwana, uko na haki ya kuchagua rai yoyote maadamu umesemwa na wanavyuoni bila ya wasiwasi wowote. Wa ila liqain akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.